Na vijana wangu hapa walitoka Dodoma, mwingine Singida, walikuja kushiriki kongamano hapa na wamekuwa baraka kwenye TV ya Mzee wa Upako. Wameombea watu, wamefundisha watu. Nataka na wenyewe waseme wamejifunza nini kwenye kongamano. Njoo mwage hapa, ndio mniage. Geukia kule mheshimiwa. Simama hapa hapa. Leo. Kwa hiyo maana yake umejifunza nini kwa dakika moja na unakwenda Singida kesho? Ndio nataka uzungumze hivyo. Dakika moja tu. Na Bwana kutazama kule, wewe ni mchungaji mtume. Mchungaji, wewe mtume. Mtume Mwakasege.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwanza ninamshukuru Mungu sana, Baba Askofu, baba yangu kwa muda mrefu katika njia ya mitandao. Ninamshukuru Mungu sana kukanyaga kwenye madhabahu hii tena. Ninamshukuru Mungu sana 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 sana. Hakika chuma hunoa chuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesikia kunoleka sio kawaida katika kongamano hili kwa siku 4. Nimesikia kubarikiwa sana sana sana.
Huyu bwana Godfrey mchungaji wangu huyu. Akiwa pale kiti kiwa kikai anainuka. Unajua hakuna jambo rahisi kuhubiri watu ambao wanajua Biblia. Watu wa Biblia hawajui yani kuhubiri kazi. Unajua wanaweza kuwa na magari tu, kuwa na nyumba. Kuhubiri unawapa material za maana, wewe unawaza tu hapo nitatamkiwa mema. Wewe unapata kazi. Kuhubiri watu kama hao. Sema hapa kiti ana kikaliki. Nilikuwa namuona pale. Anatamani hata achukue mic na ahubiri kidogo. Kwa hiyo watu wa siku za mwisho hawa lazima muombe Mungu awape neema ya kupenda Biblia. Mambo unajitahidi kuambia jamani Biblia jamani. Biblia. Watoto wamekaa wanafikiri wanataka kuniroga. Sisi tumfuata magari, wewe tabiria magari. Sisi tabirie tu kuolewa nini. Kesho mauzo Mzee wa Upako, hiyo Biblia yako baki nayo mwenyewe. Kwa hiyo nilikuwa nabarikiwa ile hiyo ambayo unaelewa.
Amen. Asante sana baba. Nataka tuniseme na watu ambao wanatusikiliza kwa kipindi chote ambacho baba ametuamini tukiwa katika televisheni ya Mzee wa Upako TV. Kwa hakika tumemwona Mungu akitusaidia kwa namna ya kipekee sana, na umekuwa baraka na wewe ukitufuatilia, na Watanzania wote wamekuwa wakipata baraka. Tumepigiwa simu nyingi sana watoto wa Mungu. Hakika baba ametudhamini, ametuthamini, ametuheshimu kama watoto wake, ametuamini sana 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 sana. Ngoja tu nikwambie mtu wa Mungu, mimi kufahamiana na baba hata miezi mitatu sina, sawa, lakini amenitengeneza, ameniamini. Ni jambo la kipekee sana ndugu yangu mpendwa, mtu wa Mungu. Ni jambo kubwa sana. Nahisi kunyenyekea, nahisi kushuka sana mavumbini, kwani ni heshima isiyokuwa ya kawaida, ni heshima isiyokuwa ya kawaida kwa baba hapa ambao ameniamini kwa siku, sio miezi mitatu, haizidi. Lakini baba, nikushukuru baba Bishop, nakushukuru sana. Naomba kwenye madhabahu yako niwe sehemu ya watoto wako. Haya.
Umeshakuwa na familia ya Geoffrey. Umeshakuwa sehemu ya familia. Nasema wewe umeshakuwa mwanafamilia. Umeshakuwa mwanafamilia katika jina la Yesu. Kila ndimi zikiri Yesu ndiye Bwana. Kila ndimi zikiri Yesu Mimi ni baba yako wa kiroho. Na ndio maana huyu bwana anaokoka, hajaanza utumishi, anabarikiwa na mahubiri yangu, injili yangu kwa njia ya TV. Maana nimemlea kwa njia ya TV. Na ana kanisa Singida, Manyoni. Ameomba sana, baba naomba nje nikuone. Na alipofika, alipozungumza, nikajua hakika huyu ni mtumishi wa Mungu. Nikajua hakika hiki ni chombo cha Bwana. Nikajua hakika hiki ni chombo cha Bwana. Nami naona kazi yangu yote ya miaka 40 haijawa bure. Kupitia mimi Mungu amezaa watumishi waaminifu, wanyenyekevu kama huyu. Haijawa bure. Unaweza ukawa huna matawi kwa maana ya kusajili mambo ya ndani, lakini una matawi ya kiroho, una watoto wako wa kiroho wanaotambua mchango wako katika huduma zao. Na sio mhubiri mdogo, ni mhubiri mkubwa sana. Na sasa atakwenda kuwa mhubiri mkubwa mara 100 kuliko sasa. Mara 100 kuliko sasa. Mungu atakwenda kumtumia kwa namna ya ajabu kuliko sasa. Tumshangilie wote kwa makofi. Simama Bwana. Simama, mpe Bwana makofi katika jina lake. Nisaidie kumsimamisha. Na mimi ninaamini kuna kitu Mungu ameweka ndani ya mtumishi wa Mungu Geoffrey, na kinakwenda kudhihirika, kinakwenda kuonekana. Mhubiri huyu atakuwa ndio miongoni, Mungu kwa heshima yake atamfanya kuwa mhubiri mkubwa, sio Tanzania tu, sio Tanzania tu. Anakwenda kuwa na mafuta, mafuta ya Roho Mtakatifu, mafuta ya hekima na uwezo vitaonekana kwake. Sasa hivi kwa namna ya ajabu Mungu anakwenda kuishika nchi hii kupitia vijana hawa ambao nimewazaa kwa njia ya mitandao, kwa njia ya TV. Mahubiri yangu hayajaa bure katika nchi hii. Nimepanda mbegu, mbegu imeota, mbegu imeota kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Amani, amani.
Kama ishivyo Mungu wa Biblia. Hawa watumishi wa Mungu niliona maono yao wiki 3 zilizopita. Usiku wa manane kwenye maombi yangu, Mungu alisema nami wazi wazi, anakwenda kuleta uamsho mkubwa katika nchi hii. Baba akasema nami, waite baadhi ya watumishi wa Mungu, ukae nao hapa, waseme kwenye TV. Nikasema Mungu ndawapata wapi? Mungu akaniongoza kuwaita hawa watumishi wa Mungu, vijana hawa. Na leo nyie mlioko hapa kama watu wa Mungu, mambo makubwa Mungu atawatumia ambao siwezi kuyasema, siwezi mimi Lusekelo Anthony. Lakini Mungu amekumbuka nchi hii. Mungu amekumbuka kanisa la Tanzania. Mambo ambayo Mungu anaachilia kwenu leo, nashindwa nisemaje, lakini itosha kusema Mungu amekumbuka taifa hili, amekumbuka nchi hii. Mnaenda kuwa wahubiri wakubwa kwa heshima ya jina la Yesu, watumishi wenye hekima, wenye maadili, wenye upako, wenye kibali. Ile kazi ambayo mimi nimeitenda, mimi sina budi kupungua, nyie mtatenda makubwa kuliko ambayo nilitenda mimi. Mungu atawatumia sana. Mimi nitabaki kuwa baba tu, baba tu mwenye kuwaonya na kuwashauri, lakini mtafanya mambo makubwa katika nchi hii. Kila neno mtakaolisema Mungu atalitimiza. Kila mtakayemuombea Mungu atamponya. Kila mtakayembariki atabarikiwa. Watashindana lakini hawatashinda. Mungu yuko mahali hapa. Roho Mtakatifu yupo kazini mahali hapa. Roho wa Baba yuko kazini jioni leo. Roho wa Baba yupo kazini jioni leo. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba tusimame watumishi wa Mungu wengine wote, naomba tukae. Tusimame watu wa Mungu. Naomba tukae. Yule Mwasambogo nilimueleza kwa nini mwaite. Ilikuwa usiku saa 8 kwenye maono yangu. Mungu akasema na mimi kwamba analeta uamsho katika nchi mkubwa. Mhubiri mmoja anaitwa Lamsi, mpaka nikamuulizia, nikamuona kwenye maono yangu. Akasema wewe ndio umetufungia milango, fungua milango, ukifunga milango huduma zitainuka. Huduma zitainuka. Huduma zitainuka. Hii ndio Mungu anadhihirisha. Naweza nikasema mimi si mwepesi sasa Mungu anasema na mimi. Mungu amesema nijifunza nidhamu, sitaki kuonekana nabii wa uongo. Mtumishi wa Mungu utamwona kwenye kazi. Kuna mambo makubwa katika nchi hii. Kama shetani alifikiri kazi nimemaliza ndio ninaanza. Mungu amenitumia kama mbegu. Mbegu inakuwa moja, lakini baadaye zinazaliwa mbegu nyingi. Ndio maana Mungu amenihifadhi mpaka leo. Amenihifadhi mpaka leo kwa ajili ya utukufu wake katika nchi ya Tanzania. Kazi yangu yote ya miaka yote sio bure. Leo naona kile ambacho Mungu alikuwa amekusudia. Ukiona wahubiri wanakaa madhabahuni wanaliwa upako hivi, jua pana Mungu. Hawa ni wahubiri.
Haleluya, kanisa la Mungu. Muda mrefu sana nikiwa katika maombi, Mungu akasema nami, Godfrey, wewe ni mtumishi wangu mteule, lakini unahitaji mtu mwenye nguvu Kutia mafuta yatimie. Leo imetimia. Si yule tena, si yule tena, si yule tena. Baba Bishop, ulipopiga simu uko wapi? Akasema niko Singida. Njoo. Akasema baba, acha nitafute hela ya nauli na chakula. Akasema njoo mwanangu, bali ya kulala achana nayo. Kumbe baba alikuwa na sababu wa mbinguni. Naomba unilee, naomba unilee. Mungu yule uliyetembea naye miaka zaidi ya 40, ninamhitaji kwenye maisha yangu.
Nasema Godfrey Mtoi Kasekwa, niseme yale maneno nimesema hapa machache ambayo muyashike, kwamba hiki ni chanda cha Bwana. Yule Yesu ambaye mnasikia anahubiriwa huko duniani ndio amewaleta hapa. Yule Mgalilaya wa zamani Mnazareti. Na mtaenda na bahati mnaonekana katika TV. Hii itakuwa ni historia ya maisha yenu, ya kanisa na utumishi wa Mungu. Ndio maana kuna mambo makubwa Mungu atayatenda kupitia ninyi, makubwa. Alikuwa mzee wa upako moja, sasa atakuwa na mzee wa upako wengi. Ile mbegu ambayo nyewe mnayo, hii ya kwangu mimi itaboost tu. Kuna kitu Mungu anahamishia kwenu kikubwa. Msaidie huyu. Msimame. Nasikia mheshimiwa, jambo kubwa Mungu anahamishia kwenu, kubwa. Lakini mimi nitabaki kuwa mshauri wenu na kuwasaidia na kuwa nawaombea. Lakini mambo makubwa Mungu atawatumia ninyi. Kisha mtakachokisema Mungu atakuwa anakitenda. Cha msingi ni yale maadili ya Biblia, maadili ya utumishi. Hayo tu. Mnapohubiri kule duniani msidanganye watu. Msiweke vitu vingi vya kudanganya watu, unabii wa uongo uongo. Sifanye hivyo. Tusimame katika mstari wa Biblia na Mungu atatubariki. Mimi nalikubali kwa sababu mimi na huyu ana kazi ya Mungu. Mimi nimepanda mbegu sana huko duniani. Mungu amenitumia kwa makubwa katika nchi hii, makubwa kwa kuwa tu niko Afrika. Na kupitia nyinyi atadhihirika. Na bahati ninyi hamjaiba upako. Mmekuja kuchukua na mimi nimewapa upako kwa hiari yangu. Yaani mnaondoka na baraka zote. Hamjaiga. Nyinyi hamjaiga upako, maji ya upako. Nyinyi hamjaiga. Nyinyi kabisa, mengine sitasema hapa, lakini nyinyi watoto wa chifu wa mzee wa upako, rafiki wa Yesu. Kila ndimi zikiri Yesu ndiye Bwana. Kila ndimi zikiri Yesu ndiye Bwana. Kila ndimi zikiri Yesu ndiye Bwana. Kila ndimi zikiri. Wasaidia hawa watumishi wa Mungu waende pale studio au pale Hebron wapumzike pale. Mwasaidie wakae pale Hebron wapumzike Hebron pale.